Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2018 tulipitisha sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii na lengo kuu ilikuwa kuunganisha mifuko, lakini vile vile kuhakikisha maslahi ya wafanyakazi yanaboreshwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kupitisha sheria hiyo, matarajio ya wafanyakazi hayakuzingatiwa na matokeo yake hayati John Pombe Magufuli alisitisha matumizi ya sheria ile. Na mpaka sasa hivi baada ya kusitishwa, ongezeko la watumishi wanaostaafu kwa hiari limeongezeka, ongezeko la fao la kujitoa limeongezeka, na mifuko imekuwa ikilemewa kulipa mafao ya wastaafu kutokana na watu kuto kujua hatima yao na kuamua kuwahi kustaafu kabla ya wakati. Je, ni lini serikali mtaleta mabadiliko ya sheria ambayo tayari mlijikomiti zaidi ya mara tatu hamkufanya hivyo, ili sasa wastaafu wetu wawe na uhakika wa maisha yao baada ya kustaafu kwamba yamezingatiwa kwenye sheria na kile walichokitaka?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Bulaya, mbunge wa Musoma, mkoa wa Mara, sio Musoma, maana yake nitakuwa na mgogoro na Mheshimiwa Mathayo, kama ifuatavyo. Kwa bahati nzuri jambo hili liko ofisi ya Waziri Mkuu. Nafahamu mchakato wote ni kwamba kweli tulikuwa na mifuko hii ya hifadhi ya jamii ambayo inashughulikia mafao ya watumishi waliostaafu. Tulikuwa na LAPF chini ya ofisi ya Rais, wakati ulikuwa Waziri Mkuu. Tukawa na mifuko mingi, lakini tukaipunguza mifuko hii tukaacha michache ili iweze kulipa vizuri maslahi yao kwa watumishi waliostaafu. Na sasa tuna NSSF ambayo pia inashughulikia sekta binafsi na wachache sekta rasmi, lakini pia kuna PSSSF baada ya kuwa tumebadilisha sheria hiyo. Ulipaji wa mafao unaendelea, sio kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mifuko hii ilipoanzishwa tulikuta madeni mengi na makubwa. Kazi ambayo inafanywa sasa ni kulipa madeni ya wastaafu wa muda mrefu, na tunaendelea kulipa wale wanaostaafu ili angalau kukamilisha hili, tufike hatua tunaweza kulipa madeni pindi mtumishi anapostaafu na kuendelea kulipa mafao yao. Kwa hiyo mabadiliko ya sheria yapo na kanuni zilitengenezwa. Kwa sasa tunaangalia kama kanuni na sheria hizi zinaweza kutufikisha hatua mzuri ya kulipa mafao kwa wakati. Na tayari waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi ya ajira na vijana ndio anasimamia jambo hili, na wakati wote amekuwa na vikao na mifuko hii ya hifadhi ya jamii ili kuhakikisha kwamba inalipa kulingana na wakati aliostaafu mtumishi, wale wa zamani na sasa walioko sasa. Ulipaji unaendelea, tunayo madai, lakini pia tunaendelea pia kupata changamoto za kutokamilisha ipasavyo kulipa wadai wote kwa sababu ya yale madeni. Serikali iliwahi kutoa fedha kwa ajili ya kuweza kuongezea uwezo wa mifuko yetu ili iweze kulipa mafao, na kazi hiyo inaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kufanya mapitio ya sheria hizo, na waziri wa nchi yuko hapa ataendelea kusimamia. Malengo yetu ni kulipa watumishi wote wanaostaafu kwa wakati, na hatua hii nina uhakika tutaifikia. Asante sana.